Idadi ya watu waliopoteza maisha kwenye pambano baina ya wazalendo dhidi ya mchanganyiko wa waasi wa M23 bado kujulikana. Mapambano hayo makali yalidumu Jumatatu 21 Aprili huko Nyangezi katika kijiji cha Businga, Kivu Kusini, nchini Kongo ya Kidemokrasia mnamo majira saa 11 za asubuhi. Kwa mujibu wa vyanzo ni kwamba waasi hao wa M23 walibananishwa vikali na kukosa mwelekeo huko mabomu na risasi za kawaida vikiendelea kurindima. Wasiwasi mwingi ulitanda miongoni mwa wakazi wa maeneo jirani ambao walithibitisha milio ya makombora na risasi za kawaida. Shuhuda wa tukio hilo huyu hapa anasema.
Amujambo wapendwa Wakongomani wote mahali popote pale mulipo, pia nasema pole zaidi sana. Wanaopatikana asubuhi nasema asubuhi njema, wanaopatikana mchana mchana njema, wanaopatikana jioni jioni njema, na wanaopatikana usiku usiku mwema kwa Wakongomani wote. Leo ni siku ya pili tariki 22 mwezi wa 4 2025, si mwingine Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa hujakosea. Nataka niwapashe kwa siku ya leo kulingana na siku 7 waliopewa hao wajinga, hao magaidi, hao wavamizi katika nchi yetu. Leo ni siku ya 6, kuna baki siku moja kama programu zao waliopewa ili wawe wamekwisha fika Uvira, Fizi, Kalemie. Ni lazima tujulishe Wakongomani wote na tujulishe magaidi ya kwamba kuna baki siku moja, msisaulike. Nataka niwapashe tu habari ya kazi iliyopitika hapo jana kwenye kijiji cha Businga na kijiji aiza mji wa Nyangezi. Mapambano hayo yalianza muda wa saa 11 za asubuhi mpaka saa 1 za usiku. Kwa hiyo mapambano yalikuwa makali kweli kweli. Mapambano yalikuwa makali kweli kweli, kulipigwa kila aina ya silaha na waza waza walikabiliana kabisa na adui kama ilivyo na wakadhibiti adui. Na adui alipata kipigo kibaya sana. Adui alikuja kama vile wa Vietnam, adui alikuwa kama vile Bunyengelele. Na hapo kweli watu wanaopatikana eneo hizo watawaambia habari, watu wanaopatikana Bukavu watawapa habari. Na hata hakika siku ya jana tariki hizo 21 mwezi wa 4 2025, siku ya kwanza, adui hatasaulika kichapo alichokipata jana, na hatasaulika makomando wa wazalendo aliyokumbana nao kwenye mpambano wa jana. Hakika siku ya jana ilikuwa siku ya hadisi, siku ya historia ambapo haitasaulikwa. Mapambano yalikuwa makali kweli kweli, adui alipata kichapo kibaya kibaya zaidi sana. Na mwito ambapo tunautoa kwa wakongomani wote na mwito tunautoa kwa au magaidi wavamizi wa nchi yetu ya kwamba ni lazima magaidi hawa Fleuve Congo na hawa M23 na hawa wasaidizi wao kutoka Rwanda wataondoshwa kwenye udongo wa mababu zetu kwa nguvu ya wakongomani wote. Umoja wetu, umoja wa wazalendo, umoja wa wakongomani na tufanya sisi wazalendo kuwa na nguvu zaidi ya kupambana na huyu adui na kumuondosha maeneo ambapo anapatikana. Kwa hiyo hiyo ni pambano ambapo iliendelea jana, na ninajua kwamba mpangilio unapangiliwa ili pambano hilo liendelee. Kwa hiyo adui alipigwa vikali sana na akasambaratika kama ilivyo.
Vile vile Jumapili Aprili 20 mwaka 2025, upande wa Kalehe, wakati M23 wakijiondoa katika maeneo ya kimkakati ya Kalehe, Kivu Kusini, waasi hao wa M23 walizua hofu kwa kupora biashara na nyumba kadhaa na kusababisha hofu na mapigano makali na vikosi vya wazalendo. Mashahidi waliripoti vitendo vya kimfumo vya uporaji katika kituo cha ununuzi cha Kasheke ambapo vibanda na maduka viliibiwa. Wapitaji njia waliporwa simu za mkononi, pesa zao na vijana walilazimika kubeba mizigo ya waasi hao wa M23. Katika barabara ya taifa nambari 2, nyumba pia ziliporwa. Hofu kwamba ufyatulianaji wa risasi Na makombora viliendelea kurindima na hivyo vilisababisha wakazi kujificha kwenye nyumba zao. Kundi mbili hizo ziliendelea kukabiliana na mkanyagano huko wapiganaji wa Wazalendo waliwajibu mapigano kwa kuwakabili M23 kwa zaidi ya saa moja huko Irambo, ambako kijana mmoja alipigwa risasi na kuuawa katika uwanja wa parokia ya Katoliki ya sehemu hiyo. Wakiendelea na safari yao kuelekea uwanja wa ndege wa Kavumu, waasi walisababisha uharibifu zaidi.